Hii ni Ganaz XG. Kwa mara nyingine tena tuko kukuleteni video inayohusu taarifa na uchambuzi na habari zinazoizunguka klabu ya Arsenal. Naitwa Amani Mohamed. Leo badala ya tu kukuombeni musubscribe, tunataka kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kwamba wengi wenu mmeitikia wito wa kusubscribe. Kama mtakuwa mnakumbuka, kwa wale ambao wanafuatilia channel yetu, ni kwamba tumekuwa tukieleza ni asilimia 40 tu ya watazamaji wote ndio wamesubscribe, yani asilimia 60 nzima bado hawajasubscribe. Baadhi yenu mmeitikia wito huo na sasa imepanda kutoka 40 mpaka kufikia 49.7, karibu asilimia 50. Kwa hiyo shukrani za dhati kwa wale asilimia 7.9, 9.7 wapya, na bado tunaendelea kutoa wito wetu ule ule. Tafadhali sana endeleeni kusubscribe, lengo tufikie walau asilimia 60, na naamini kwamba hilo litawezekana, kwani inachukua less than a minute, less than few seconds kugonga subscribe button. Tafadhali fanya hivyo ili uweze kutupa moyo sisi, na sisi tunakupeni ahadi ya kuendelea kujaribu kutoa content ambazo zina resonate na matakwa yenu nyinyi. Hii ni channel yenu, kwa hiyo asanteni sana. Vile vile tunatoa shukrani za dhati kwa Tanzania na Kenya, ndio nchi mbili ambazo zinaongoza kwa kuwa na watazamaji wengi. Tanzania ni asilimia 56.2 ikifuatiwa na Kenya ambayo ni asilimia 26.1. Kwa hiyo alafu kuna gap kubwa sana ikifuatia Rwanda ikiwa na chini ya asilimia 1 na nchi nyingine nyingi. Lakini tunashukuru sana Tanzania na Kenya kwa ushirikiano wenu. Naamini hizi nchi mbili zina Gunners wengi sana, na hiyo imechangia kuleta mafanikio hayo. Kwa hiyo asanteni sana. Leo tutazungumzia mambo mbalimbali. Moja ni kuanza kazi kwa vishindo kwa Andrea Berta, lakini vile vile kurejea uwanjani kwa Starboy Bukayo Ayinka Temidayo Saka ambaye amerudi na bank. Amefunga goli katika mechi dhidi ya Fulham, goli ambalo ndio lililoipa ushindi Arsenal katika mechi hiyo. Lakini tuna habari za kusikitisha sana. Gabriel Magalhaes, center back ambaye ni tegemeo kubwa sana, anaposimama na Saliba, Arsenal inakuwa na solid defense. Magalhaes msimu wake umemalizika, anafanyiwa operesheni. Ni taarifa ambazo zinatusikitisha na kutushangaza sana. Arsenal tunajiuliza kuna nini msimu huu? Ndani ya muda wa wiki moja, ndani ya muda wa wiki moja na ushee labda, wachezaji wanne wote madefenda wamepata majeraha. Ameanza Riccardo Calafiori ambaye ameumia na timu ya taifa ya Italy ilipopambana na Ujerumani, amerudi na hivyo hayuko available. Jurrien Timber akaumwa, tuna mashaka huenda asicheze. Amecheza mechi ya Fulham, bahati nzuri amerecover, lakini ameumia tena. Kwa hiyo Jurrien Timber upo uwezekano atarudi, lakini alitolewa kwenye mechi ile kutokana na jeraha. Gabriel Magalhaes naye ameumia ndani ya mchezo, na Benny Blanco, Ben White pia ameumia kabla ya mchezo. Wote ni madefender, na hiyo ndio imekuwa kama curse kwa Arsenal. Januari tulipoteza washambuliaji karibu wote. Aliumia Bukayo Saka, aliumia Ethan Nwaneri, Raheem Sterling, Kai Havertz pamoja na Gabriel Jesus. Washambuliaji watano wameumia. All of a sudden washambuliaji wanarudi, mabeki wanne wameumia kwa pamoja ndani ya muda wa wiki moja. Majeruhi haya manne mapya ya muda wa siku 10 kama 10 zilizopita yanafanya idadi ya majeruhi Arsenal kufikia 39. Riccardo Calafiori peke yake ameumia mara 5. Bukayo Saka amekaa juu karibu miezi mitatu na ushee. Martin Odegaard alikosa mechi 10. Mikel Merino kabla msimu kuanza alichomoka bega. Kama tunavyofahamu, Gabriel Jesus msimu wake umemalizika. Kai Havertz msimu wake umemalizika. Hatutarajii kumuona msimu huu Takehiro Tomiyasu, naye Gabriel Magalhaes sasa hivi ni kwamba msimu wake umemalizika. Kwa hiyo tulikuwa tumeinvest hisia zetu zote kwamba tunao uwezo wa kupambana na Real Madrid, lakini haya majeruhi manne yanaweza yakatupa udhaifu mkubwa sana katika ulinzi ndani ya timu yetu. Ni habari za kusikitisha mno, lakini ndio football, hatuna budi kuendelea kuwa na matumaini. Ingawa mimi binafsi nimeathirika sana katika ile imani yangu kwamba kweli tutaweza kusimama na Madrid, hasa kwenye swala zima la defense. Lakini kama tunavyosema, Hatuwezi kupinga yanayotokea. Cha kushangaza zaidi, msimu huu peke yake wachezaji saba Arsenal wamefanyiwa, yani wachezaji sita wamefanyiwa operesheni saba kwenye timu yetu. Takehiro Tomiyasu peke yake amefanyiwa operesheni mara mbili ndani ya msimu huu. Alifanyiwa ya kwanza haikuwa successful, akafanyiwa tena. Ben White, Ben Blanco amefanyiwa marekebisho katika goti vile vile. Gabriel Jesus amepata ACL, jeraha kubwa sana, naye amefanyiwa operation, kufanyiwa marekebisho. Bukayo Saka ndio anarejea baada ya kufanyiwa operation ya hamstring. Kai Havertz naye amemaliza msimu na amefanyiwa operation ya hamstring. Gabriel Magalhaes anafanyiwa operesheni ya hamstring ndani ya siku chache zijazo. Ni hali ambayo inasikitisha, inashangaza, na kama ni mshabiki wa Arsenal basi vile vile inaumiza, yani inatia frustration kiasi fulani, kwa sababu tunafahamu kwamba Arsenal iliyokamilika ina uwezo wa kucompete na timu yoyote, lakini mwaka huu kasi ya Arsenal imekuwa ni kupata majeraha, ni majeraha baada ya majeraha. Tena baadhi ya majeraha ni majeraha makubwa, baadhi ya majeraha ni majeraha ya key players. Yani kama unaniuliza nichague mchezaji ambaye asiumie kwenye defense ya Arsenal katika nyakati hizi ambapo zimebakia siku chache tunakutana na Real Madrid katika robo finali ya kombe la mabingwa wa Ulaya, basi ningelimchagua Gabriel Magalhaes, na yeye ndio ameumia. Sasa nani anafaa kudeputize iwapo Magalhaes hayupo? Choice yangu ni Riccardo Calafiori, naye ameumia. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana, Mungu atusaidie, lakini center half wetu siku hiyo atakuwa ni Kiwior. Kiwior ana matatizo kidogo, hayuko tayari kwenye mechi kubwa kama ile. Hiyo ndio imani yangu. Sijui Mikel Arteta atafanya vipi. Nilikuwa nafikiria labda Arsenal icheze siku hiyo double pivot, two defensive midfielders kumlinda Kiwior, yani wasimame Jorginho pamoja na Partey, lakini kuna hatari huenda hata Partey asiweze kucheza midfield, kwa sababu iwapo Jurrien Timber hatakuwa 100% fit, Ben White hajarudi, ina maana Partey ataondoka kwenye nafasi yake kwenda left, kwenda right back. Mungu atusaidie hilo lisifikie, yani isifikie kwa hivyo. Saliba na Magalhaes ni aina ya wachezaji tofauti. Saliba is Rolls Royce of a defender. Yeye ni center back aliyetulia, anaweza akatuna na mtu hali ya kuwa na utulivu na asipitwe na akamnyang'anya labda striker mpira na akaondoka na kutoa pasi ya maana. Gabriel Magalhaes will rough you up na ataondoka na mpira bila ya kufanya rafu ya kwamba itatolewa na referee. Ni mtu ambaye anacheza tough game na ni muhimu sana kwenye defense yetu, lakini hiyo ndio hali. Kwa hiyo hatuna budi kulikubali hilo na kuendelea kuwa na matumaini. Mbali ya swala zima la majeruhi, vile vile kama nilivyosema, Star Boy Bukayo Saka amerejea uwanjani ndani ya dakika 6 baada ya kurejea kwa Star Boy Bukayo Saka, ameweza kufunga goli. Ilikuwa ni tapping header, mita chache tu kutoka kwenye goli, imepigwa cross maridadi. Nadhani mpigaji alikuwa ni Martinelli na akamalizia vizuri sana kuandika bao la pili katika mchezo ambao umemalizika kwa mabao 2-1. Kwa hiyo lile ndio lililokuwa bao la ushindi. Mambo mawili yalifurahisha sana siku ile. Wakati Saka ana warm up, Emirates Stadium nzima ilinyanyuka na kuwa kwenye full volume, wakionyeshwa kufurahishwa kwao kwa kurejea kwa Starboy Bukayo Saka. Amepewa support ya aina yake. Sijawahi kuona mchezaji anashangiliwa namna ile kwa sababu tu eti ametoka kwenye majeruhi na anarudi, na hayo ndio mechi ya kwanza. Arsenal fans showed Bukayo Saka so much love on that day. Na Bukayo Saka baada ya kufunga goli na kukumbatiana na wachezaji wenzake, alikimbia moja kwa moja kwenda kumkumbatia physio wa Arsenal.
Ile ilikuwa ni ishara ya kutoa shukurani kwa timu ya madaktari ambayo imemhudumia Bukayo Saka na kuweza kurejea katika jeraha ambalo kitaalamu madaktari wanazungumza kwamba jeraha alilopata Bukayo Saka alikuwa akae juu miezi 4 mpaka 6. Haikutimia hata miezi 4, Saka yuko uwanjani. Hakufanya mambo mengi, ametoa pasi nzuri kama kawaida yake, amefunga goli ambalo ni tapping. Hatuwezi tukampa sifa kubwa sana kutokana na goli, lakini tunasema labda Mungu alikuwa upande wake kumpa ni it's a dream return for any player kurudi kwenye mechi ya kwanza alafu ukafunga goli. Saka amefanikiwa kufanya hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni hali ambayo wengi wamefurahia, lakini kuumia kwa Gabriel imekuwa doa katika furaha ya Gunners siku ile. Lakini ndio mipango kama nilivyosema, mambo ambayo hatuwezi kuyapinga. Vile vile ningependa nimesema hatutachambua mchezo wa Fulham na Arsenal, lakini nahitaji kuzungumzia hili, ni muhimu kulisema. Gabriel Martinelli, hell of a performance. Amepiga performance kubwa sana Martinelli kwenye mechi ya Fulham siku mbili zilizopita. Huyu ndio Martinelli tunataka kumuona kwenye mechi ya Madrid. Iwapo Saka atakuja awe Saka na Martinelli awe Martinelli, pamoja na matatizo yetu, bado naamini tunao uwezo wa kuitetemesha Real Madrid na hata kupata matokeo. Vile vile kuna badiliko moja lilitokea baada ya kuingia kwa Bukayo Saka. Martin Odegaard alikuwa hana mchezo mzuri. Baada ya kuingia tu kwa Bukayo Saka, performance ya Martin Odegaard ikabadilika, akaanza kucheza vizuri. Tutakumbuka ile combination ya Bukayo Saka, Martin Odegaard na Ben White last season. Walikuwa wana fly upande wa kulia wa timu ya Arsenal. Kwa hiyo wawili wamekutana katika mechi hii ya Fulham na tumeweza kukumbuka kule kuelewana kwao na kumfanya all of a sudden Captain Martin Odegaard afanye vizuri. Kwa hiyo hilo nalo linaleta faraja kwenye upande wa kuweza kupambana na Real Madrid kwenye mechi ya midweek next week. Kwa hiyo hizo ndio habari mbili tatu ambazo tumetaka kuzungumza, lakini kuna ziada. Andrea Berta, mkurugenzi mpya wa michezo wa Arsenal, ameanza kazi kwa vishindo sana. Mara baada ya kuchukua udirekta kutangazwa rasmi, alizungumza dhamira yake ya kumtaka kumleta Emirates Victor Gyökeres, striker anayechezea Sporting Lisbon ambaye msimu huu ana magoli 40 ndani ya Champions League, ana magoli 6, ana magoli jumla ya magoli 40. Gyökeres anafanya vizuri sana kama tunavyoelewa. Kwa hiyo alitangaza dhamira yake kwamba yeye anataka kumwona Gyökeres anasimama kwenye front line ya Arsenal. Lakini siku ya jana David Ornstein anaripoti kwamba Andrea Berta amekutana na wawakilishi wa Nico Williams na amefanya nao mazungumzo tayari katika dhamira yake ya kumleta Emirates winga Nico Williams, ni winga wa timu ya taifa ya Spain huyu. Wote tunamfahamu Nico Williams. Mimi nadhani Nico Williams season hii hafanyi vizuri sana, lakini tunaelewa uwezo wa Nico Williams ambaye tumeshamuona kwenye mashindano mbalimbali na mechi mbalimbali. Kwa hiyo yamefanyika mazungumzo. David Ornstein anasema kuhusu mkutano huo ambao wengine waliweka question mark kwamba kama kweli Berta amekutana na wawakilishi wa mchezaji huyo. Anasema I have no reason, sina sababu ya kushuku ya ripoti iliyotolewa juu ya mkutano uliofanyika baina ya agent wa Nico Williams na Andrea Berta. David Ornstein ni very good source of information when it comes to Arsenal news. Anaifanyia kazi shirika la Athletics na vile vile ni mtangazaji wa Sky News. Kwa hiyo ni habari za kuaminika sana hizi kwamba Arsenal inafukuza sahihi ya Nico Williams again. Tunafahamu kwamba coach Mikel Arteta anamuadmire sana Nico Williams. Kwa hiyo msimu ujao kuna mvuto fulani katika swala zima la usajili. Sasa tunaingia kwenye tumechagua maswali machache sana kwa sababu tusingependa video ziwe refu sana tukawachosha watazamaji wetu. Kwa hiyo tumechagua maswali yenu machache na tutayazungumzia kwa kifupi tu. Tunaanza na Dean Adventure. Dean Adventure anasema Arsenal wachezaji mbona wanaumia sana?
Din, ni kweli bana, hili ni swali sote tunajiuliza. Kama nilivyosema, majeraha haya ya mwisho yamefanya jumla ya idadi ya majeraha ndani ya Arsenal msimu huu peke yake kufikia 39. Hii ni idadi kubwa sana ya majeraha. Hakuna ushahidi wowote ni nini hasa wa kisayansi labda ambao unaweza kutoa jibu la uhakika ni nini hasa kinasababisha majeraha mengi namna hii kwa wachezaji wa Arsenal msimu huu tu, kwa sababu msimu uliopita hili halikuwepo. Msimu uliopita tunakumbuka Chelsea ndio ilikuwa na tatizo hili na Manchester United vile vile. Na moja kati ya sababu ambayo ilimfanya kocha Erik ten Hag asifukuzwe mara baada ya msimu kumalizika, walifanya consideration kwamba wachezaji wengi hawakuwa fit. Ndio maana Ten Hag alikuja kufukuzwa baadaye kwenye msimu, sio baada ya msimu ule uliopita kumalizika. Vile vile kushinda kwa FA Cup kulimsaidia. Kwa hiyo Liverpool ishawahi kuwakuta hali hii, tumezungumza. Kuna mwaka Liverpool ilimaliza nje ya Champions League position, nafikiri mara baada ya kuchukua ubingwa kama sikosei, waliumia wachezaji kadhaa wengi sana. Mpaka nakumbuka fainali ya Carabao Cup dhidi ya Chelsea, Liverpool ilikuwa forced kuchezesha timu iliyojaa watoto wadogo kwa sababu wachezaji wao wengi walikuwa na majeruhi. Kwa hiyo hizi hali huwa zinazikuta timu mbalimbali, na kuna sababu nyingi zinazungumzwa, lakini ni sababu za kubuni. Mimi nadhani panahitaji kufanyika utafiti ni nini hasa kinasababisha majeraha kwa wachezaji, hasa majeraha ya misuli. Hizi hamstring ni nyingi mno, ni nyingi mno. Idadi kubwa sana wachezaji kwenye Premier League wanapata majeruhi ya misuli. Kwa hiyo panahitaji kufanyika utafiti kabisa wa kisayansi ili kuweza kupata majibu ya hali kama hii. Sababu zinazozungumzwa labda ni aina ya mazoezi, kwamba timu zinawafanyisha wachezaji mazoezi makali sana, magumu sana. Premier League football ina demand fitness level ya hali ya juu sana, na wachezaji wanafanya mazoezi sana, waacha mchezo, wanafanya mazoezi kweli kweli. Kwa hiyo huenda hilo pengine linachangia, lakini hakuna ushahidi kama nilivyosema wa kisayansi. La pili ni idadi kubwa ya mechi wachezaji hao wanacheza, hili linazungumzwa sana. Alipoumia Red Rodri nakumbuka mwanzoni mwa msimu, ili lilizungumzwa kwa mapana na marefu kwamba bwana, wachezaji wa sasa hivi wanacheza mechi nyingi sana. Nazisikitikia sana klabu ambazo zinakwenda kushiriki kwenye Club World Cup. Kwa upande wa Uingereza itakuwa ni Chelsea na Manchester City. Hizi zitakuwa na matayarisho mabovu sana, wachezaji wao hawatapata mapumziko. Tukumbuke mwaka jana kulikuwa kuna mashindano ya kimataifa, Euro ilichezwa. Kwa hiyo pia matayarisho hayakwenda vizuri kwa klabu nyingi kutokana na kwamba summer time wachezaji wanahitaji kupumzika na kuwa kwenye recovery mode, wanakwenda kwenye tournament nyingine. Kwa hiyo kuna sababu nyingi, hizo ni mbili na kuto kupumzishwa kwa wachezaji pia kunazungumzwa pia, nalo halina ushahidi wa kisayansi. Alipoumia Bukayo Saka, citation kubwa ilikuwa ni kwamba Bukayo Saka amecheza mechi nyingi, ingawa mimi sikukubaliana na sababu hiyo kwa sababu niliangalia kabisa takwimu, Bukayo Saka alikuwa ni mchezaji wa 70 kucheza dakika nyingi kwenye Premier League na mchezaji wa 66 kucheza dakika nyingi kwenye Champions League. Kumbuka Champions League timu sio nyingi, na bado Bukayo Saka ni wa 66. Kwa hiyo mimi sikubaliani na hilo, lakini ninachoona ni kwamba mimi siwezi kutoa jibu ndugu yangu Din, lakini vile vile panahitaji kufanyika utafiti ili iweze kujulikana sababu ya msingi kwa nini wachezaji wanaumia namna hii katika timu mbalimbali, na hasa kwa msimu huu kwa bahati mbaya sana ni timu yetu ya Arsenal. Swali la pili limeulizwa na Bin Badru, anauliza kwani Edu ameondoka Arsenal kwa sababu gani? Tunamfahamu Edu alikuwa ni director of ni sporting director Arsenal. Ameondoka Arsenal kwa sababu amepata kazi nzuri zaidi ya ile ambayo alikuwa anaifanya Arsenal, hasa kwenye upande wa malipo. Anakwenda kuzitumikia timu za Evangelos Marinakis. Huyu ni mmiliki wa timu mbalimbali, anamiliki kama timu nne ikiwemo Nottingham Forest pamoja na Olympiacos ya Ugiriki. Ana timu vile vile Brazil kama sikosei, na ana timu nyingine Spain, anamiliki timu nne. Kwa hiyo yeye atakuwa na foresee all four clubs katika nafasi yake. Kwa hiyo mshahara ni mkubwa zaidi, kwa hiyo amevutiwa kifedha, mimi naamini. Nadhani wengine kuna anticipation kwamba Kuondoka kwa Edu Arsenal kulikuwa kunatokana na figisu za ndani, labda pengine Kroenkes hawataki kutoa fedha na mambo kama hayo. Hakuna ushahidi wowote wa hilo kwamba lilikuwepo, na Kroenkes hawakufurahishwa, hata Arsenal haikufurahishwa na kuondoka kwa Edu, na ndio maana amelazimika kukaa likizo ya miezi 6 kabla ya kuanza kazi yake mpya, kutokana na kwamba ndivyo mkataba wake unavyoeleza. Kwa hiyo Edu hivi tunavyozungumza bado hakuanza kazi, aliondoka nafikiri mwezi wa Novemba. Kwa hiyo by May this season, mwezi wa Mei, Edu ndo ataanza kazi yake mpya. Nadhani hilo ndio jibu ambalo kwa kadri ya uwezo wangu naweza kukujibu. Vile vile Ali Nene anasema nina swali kaka. Je, italeta mabadiliko kwa Kroenke? Anazungumza Josh na Stan Kroenkes, kutoa pesa ili wachezaji wanunuliwe, kwa sababu anaweza kufanya mawasiliano mazuri. Anamzungumzia Andrea Berta kwamba anaweza kufanya mawasiliano mazuri la wachezaji, lakini wachezaji wasije. Hili ni swali la msingi sana. Na vile vile Peter Yona naye anauliza, tutayajibu yote mawili kwa pamoja. Anasema mkurugenzi wa michezo ni mzuri, lakini kama Kroenke hawataacha ubakhili, bado haitasaidia kitu, maana yake yeye ndio final say. Nadhani watu wengi tuna feelings hizo kwamba, na wengi miongoni mwenu ambao mmeandika comment, asanteni sana. Kumekuwa na comment nyingi sana. Video ya mwisho imeweka record comment zaidi ya 100. Wengi mmezungumzia kufurahishwa kwenu kwa kuwasili kwa Andrea Berta, lakini mmeonyesha wasiwasi wenu kutokana na hali ambayo wameionyesha Josh na Kroenke, mtu na baba yake. Wamekuwa wakituangusha sana Stan na Josh Kroenke, ambao wote hawa ndio wamiliki na ndio co-chairmen, wote wawili ni wenye viti, na wao ndo kama alivyosema Ali Nene ndio wana final say whether mchezaji anunuliwe au asinunuliwe, fedha zitoke au zisitoke. Kroenke sio tu hawatoi fedha, wana nguvu ya kusema hata fedha zilizopo ndani ya klabu ambazo zimetokana na biashara ya ndani ya klabu, mathalan mapato ya gate collection au mapato ya haki za televisheni au pesa zinazotoka kwa wadhamini. Wao huwa wanawaambia kwamba katika hizi pesa zilizopatikana, mathalan msimu uliopita Arsenal imeingiza over 600 million sterling pounds, paundi milioni 600. Kroenke walitoa milioni 40 tu anunuliwe striker. Arsenal walipobidi milioni 40 ilionekana kama kwamba wanafanya utani, na hawakurudi na bidi ya pili baada ya kukataliwa bidi ya kwanza, kwa sababu mchezaji alikuwa anakuwa valuated at 60 million, kulikuwa kuna gap ya milioni 20. Kwa hiyo hiyo ndio hali. Kwa hiyo ni kweli kina Kroenke wanarudisha nyuma sana Arsenal, lakini kuna jambo, kuwasili kwa Andrea Berta kutawasaidia, kwa sababu naamini katika majadiliano baina ya kuajiriwa kwake Andrea Berta na upande wa Arsenal, yeye anatakiwa alete mpango kazi wake na Arsenal waeleze dhamira yao katika kuusapoti mpango kazi ule. Sasa iwapo wamemkubalia, maana yake ni kwamba Arsenal wako tayari kumpa sapoti yeye pamoja na Mikel Arteta kuwaleta wachezaji fulani. Kwa hiyo bila shaka ndani ya kipindi cha miaka miwili mitatu ya mwanzo, kina Kroenke hawataweza kuendeleza ubakhili wako ili kuusapoti mpango kazi wa Andrea Berta na Jason Ayto ambaye sasa hivi yeye atakuwa ni technical director. Jason Ayto ndo alikuwa anashikilia kwa muda nafasi ya sporting director kabla ya kuchaguliwa kwa Berta, pamoja na coach Mikel Arteta. I keep saying coach Mikel Arteta. Mikel Arteta ni manager, sio coach. Ni manager wa timu, lakini nikisema coach nadhani wote mnanielewa. Ni coach vile vile kwa vile anafundisha uwanjani. Lakini kusema coach, head coach unamshusha kwa sababu head coach ana majukumu machache ukilinganisha na club manager. Kwa hiyo naamini kwamba akina Kroenke watakuwa forced kusupport mpango wa kazi wa Andrea Berta, Jason Ayto pamoja na Mikel Arteta for the next couple of seasons. Kwa hiyo naamini kwamba biashara hasa sama hii itafanyika, sio tu kwa sababu Andrea Berta amekuja na mpango kazi mpya, lakini vile vile washabiki wanaonyesha hali ya kutoridhishwa na mwenendo wa Josh na Stan Kroenke. Kwa hiyo hii always wao watataka Ku maintain good PR, public relation, kuwa na mahusiano mazuri na zisitoke habari chafu kuhusu wao. Hilo watataka waliendeleze kwamba wasizungumzwe vibaya. Mathalan, Josh Kroenke amekuwa msemaji mzuri sana katika siku za karibuni kuelezea kufurahishwa kwake kutokana na kuwasili kwa Andrea Berta. Kwa hiyo wanataka good PR, nadhani hilo nalo pia litawalazimisha wao waweze kusupport mpango wa timu uliopo sasa hivi. Kwa hiyo naamini ndani ya miaka miwili mitatu ya mwanzo watapata support kubwa. Lakini vile vile kwa upande mwingine, maana yake ni kwamba Arsenal itahitaji kuanza kushinda makombe as soon as possible, kwa sababu hawa hawataendelea kutoa support kubwa. Tutakaposhinda makombe basi mapato yataongezeka, na hivyo possibility ya wao sasa kuwa kidogo flexible katika kuruhusu matumizi itaongezeka, kwa sababu faida itakuwa kubwa. Pamoja na kwamba tumepata milioni 600 mapato ya mwaka huu, ambapo inakuwa ni klabu katika klabu tatu bora za mapato nchini Uingereza kwa sasa hivi, lakini bado Arsenal imepata hasara ya milioni nafikiri kama 30 hivi. Na unaweza kuona kwamba hasara ya milioni 30 ni kubwa, lakini kwa mpango, kwa upande ni timu ya kwanza kupata hasara ndogo, ukiondoa mbili ambazo hazikupata hasara. Ni klabu mbili tu ambazo hazikupata hasara, Manchester City pamoja na Brighton. Arsenal ndio imepata hasara ndogo kuliko timu zote nyingine. Kwa hiyo inafanya vizuri, tuseme kwamba kwa upande wa faida ni ya tatu kwa kupata fedha nyingi. Vile vile katika mapato ya televisheni Arsenal imeongoza kupata fedha nyingi kuliko klabu zote. Unaweza ukadhani kwamba Manchester City ndio ilikuwa ipate fedha nyingi kwa sababu walikuwa ubingwa, lakini hapana. Mgao wa fedha za televisheni unatoka kutokana na audience attraction, watu wangapi wanaangalia mechi. Msimu uliopita sisi Gunners na Gunners ndio tumeangalia mechi kwa idadi kubwa sana, hivyo Arsenal imefanikiwa kupata mapato makubwa kuliko timu zote. Kwa hiyo hilo nalo ni la kufurahisha na linaonyesha kwamba Arsenal inaelekea kwenye direction ambayo ni sahihi sasa sana kwa upande wa kifedha tu, sio kwa upande wa uwanjani, ingawa uwanjani wengi bado haturidhiki na tumechoshwa na hii nafasi ya pili. Huu msimu wa tatu tunamaliza ligi nafasi ya pili. Kwa hiyo pamoja na kwamba kuna mengi mazuri ya kuzungumza uwanjani, lakini bado haturidhiki na nafasi ya pili. Na mimi binafsi bado niko very optimistic kwamba mwakani huenda tukafanya vizuri ikiwa tu hatutapata majeraha tena kama mwaka huu. Kwa hiyo hayo ndiyo tuliyowakusanyia siku ya leo. Tunashukuruni sana na kumradhi wale ambao maswali yenu hatukuyasoma, kwa sababu leo ilikuwa ni siku ya kutoa taarifa zaidi, kuna si kipindi maalum cha kujibu maswali, kwa hiyo hatuwezi kujibu maswali mengi, lakini tunakushukuruni. Endeleeni kuweka comment zenu. Nadhani baada ya mechi ya Real Madrid tutafanya kipindi chengine cha kujibu maswali yenu au kuzizungumzia comments zenu. Naitwa Mani Mohamed. Tafadhali sana subscribe kama bado hujafanya hivyo. Tunakushukuruni sana tena sana kwa kutufuatilia.